Usichane, niachie.
Si wapi?
Niachie.
Bwana, tumewaletea mtu makusudi hajapiga kura.
Tumemwita rafiki yetu aje apige kura makusudi hajajiandikisha hapa.
Wamempigisha kura. Tuonyeshe jina, tuonyeshe kitabu, si hicho kitabu. Wapuuzi nini hao? Watu wapambane kama wanaweza kupambana. Sio mmetaka nchi hii ya demokrasia. Pambanani kama mnaweza kupambana. Tunaweza kwa kusudi. Why are they doing this? Kwa nini wanafanyia hivi?
BK.
Kwa nini wanafanyia hivi? Tausi hicho kitabu. Hakuna kupiga kura hapa. Hakuna. Hivi hapa na siara. Hakuna. This is not fair kaka. Tumewaletea watu makusudi na wamepiga kura. Mimi na mdogo wangu Joe. Tumewaletea watu makusudi na wamepiga kura. Niliwaambia kituo ninachoishi mimi nitawafanya mfano.
Aisha, lakini
Niliwaambia nitawafanyia mfano. Yaani nakwambia hivi.
malalamiko yako Tanzania wengi watamani wanafahamu, ndio maana tulitaka uzungumze ili tuweze kujua nini kinachoendelea.
Nakwambia hivi. Nakwambia hivi. Hapa leo kituoni kwangu hapa leo kura hizo ziendelee kupigwa.
Kinachoendelea hasa, labda ungezungumza ili Watanzania wengine wajue.
Wanawapigisha kura watu ambao hawajajiandikisha, ambao sio wakazi wa mitaa ya watu. Mtaa huu wa kwangu mimi ninaoishi, nikasema ni ufanye mfano. Rafiki zangu wamekuja hapa. Nimeshuka naye rafiki yangu, kaingia kaenda kupiga kura. Hakujiandikisha, hayuko kwenye daftari.
Na wakakubaliwa kupiga kura.
Wasa na akakubaliwa kupiga kura. Pole.
Hebu usimsikilize askari, ongea na askari kwanza.
Majina yalibandikwa. Halafu majina yake nimemwambia hivi, atupe daftari, atuonyeshe jina la jamii ya Ngeti. Yaani amepiga simu hapo. Rafiki yangu hapa nimemwambia kitu kituo tukajaribu. Kachukua kaenda katika kwa mtu wa uongo. Tausi.
Apambane kwa ajili yao, lakini tuna shida na kitu chochote serikali. Tayari.
Kaka.
Achia kituo.
Tausi.
Tulia juu haya.
Usipige hapa wewe. Mbona kama siasa hawapigi kura.
Nisikilize basi.
Umechukua daftari unaonyesha nini?
Hawapigi nisikilize.
Kama niache.
Aisha.
Hawapigi kura.
Aisha.
Wapumbavu nini nyinyi?
Aisha, nisikilize. Aisha, tulia.
Kakaangu niache.
Tulia.
Nilishasema hapa wanapigishaje kura kama sio wakazi?
Ah.
Sitaki hapo.
Nisikilize mimi Aisha.
Nakwambia hivi, Tausi hapa kura haziendelee kupigwa. Mtanikamata leo nakwambia. Nasema hivi, kura haziendelee kupigwa hapa.
Sasa kwa nini
Sitaki kutoka pesa. Sasa pesa au babu.
Nimewaambia kwa sababu mimi alipokuwa
Nakwambia hivi. Hawawezi kupiga kura kakaangu. Kwamba mimi ni wakala. Wewe sasa
wanajifanya wana vidaftari pale wanachungulia nini?
Mose
Si wangesema tu pigeni kura watu wapige kura.
dereva. Mose, leta barua yangu ya wakala.
Wanajifisha nini? Vidaftari vina vile. Hakuna wanachoandika.
Leta barua yangu ya wakala.
Mimi nimenotice mapema kabisa.
Kakaangu, mimi ni hapa kama wakala.
Eti kana kagua daftari kanatiki nini?
Naomba hiyo barua. Mimi si hapa kama wakala.
wao wanataka sisi mshinde kwa lazima.
Naingia ndani kama wakala.
Wana sasa nani?
Sisi mshinde kwa lazima. Nani apoteze muda wake kupiga kampeni, alafu sisi bwana anashinda tu kwa lazima.
Yaani wange
Sio kila mahala unashinda kwa lazima.
hawajitambui. Yaani hapo hawa watendaji wa Kindege wana maelekezo makali kuliko watendaji wa kata zote.
Kuliko maana wanaogopa upinzani mkubwa huku.
Mimi ni wakala. Mimi ni wakala na niliapa kama wakala. Mimi ni wakala. Dada yangu. Hawawezi kuendelea kupiga kura. Hawawezi. Atuoneshe kwanza. Atuoneshe kwanza jamii yake ilikuwa kwenye daftari. Sasa ukimwita jamii. Sitaki.
Hatumewaomba bora kistaarabu, watuonyeshe jina.
Ukitaka nipiga simu mpaka wapi? Watuoneshe jina la jamii.
Basi hatuna shida na hiyo.
Tuoneshe jina la jamii. Na tuoneshe jina la jamii. Tuoneshe jina la jamii.
Watu
Tuoneshe jina la jamii kwanza. Tulisema hivi, ili amani iwepo, lazima haki iwepo. Amani foundation yake ni haki. Tuoneshe. Mama siweki. Siweki, tuoneshe jina la jamii. Wewe unaumwa nini? Tuoneshe jina la jamii. Tuoneshe sasa. Tuoneshe. Wewe unasema nini? Basi sasa kwenye haki zako, haki za wapiga kura hizi.
Wakuonyeshe jina hapo.
tuonyeshe jina la Jamila.
Kakaangu, bila kuheshimu sana leo nitakufunga. Piga simu sawa sijui. Na mimi ni wakala. Nimeapa kama wakala.
Tuonyeshe jina la Jamila tuache.
Mimi ni wakala, nimeapa kama wakala.
Yaani tulize, mimi toka nimeingia hapa jamani, amekuja mtu hapa akasema hivi, mimi nimepiga kura kule Chimuni, lakini nimejiandikishia hapa.
Na nitakuja kupiga hapa. Oya, tuoneshe jina la jamii.
Nikamuuliza inakuwaje ulionyesha kitambulisho?
Tuoneshe jina la Jamila Ngeti.
Na mimi nikapiga simu kwa rafiki yangu nikamwambia chukua kitambulisho, njoo kwenye akili za hawa watu.
Njoo piga kura.
Kweli kaja na kitambulisho, kapiga kura, rafiki yangu akai hapa. Mimi nimemuita aje akae tuone hichi kidaftari kama kiandikwa bwana, mnajichoshea nini?
Tuonyesheni. Tuonyesheni.
Mngesema watu wapige kura tu, tungepiga kura bila shida.
Tuonyesheni. Hakuna Kaka yangu, mimi ni wakala.
Unajiandikisha kwa umepinda ndoa, unapiga ile ubaharia.
Na usitaki kuwa na masikio wakala, nimeapa kama wakala. Tuonyeshe jina la nakaa mama. Nakaa mpaka dakika ya mwisho. Wakitaka waje mkamate. Nakaa mama. No. Wallahi leo kwa bosi. Hao watu kwa. Mimi nafuatilia watu. Wao wanajua.
Twende mdogo wangu.